Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Ne, wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni mazuri kweli kweli upande wa mwanamuziki Harmonize ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania kupitia ngoma yake ya Single Again. Wengi mnafahamu mwezi moja ama miwili iliyopita Harmonize aliacha ngoma yake ya Single Again. Mapokezi alikuwa ni makubwa kweli kweli, alipongezwa na mashabiki mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia Harmonize alipongezwa na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania kupitia ngoma yake hiyo ya Single Again. Bila shaka mtazamaji, na wewe ulienjoy baada ya kuona Single Again ya mwanamuziki Harmonize. Sasa leo Single Again imemfikia mwanamuziki Davido kutoka Nigeria, na hiyo ni kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Davido kuvutiwa ama kuipenda ngoma ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Na haijawahi kutokea mwanamuziki Davido kuposti nyimbo ama ngoma yoyote ya mwanamuziki Harmonize. Ni mara ya kwanza kabisa hiyo mwanamuziki Davido kuiposti ngoma ya mwanamuziki Harmonize, ngoma hii ya Single Again. Na baada ya Davido kuposti hiyo ngoma ya Harmonize, Davido ameandika ujumbe pale chini, ujumbe ambao unasomeka hivi: yeye pamoja na familia yake wanaipenda sana nyimbo hii ya mwanamuziki Harmonize. Hayo ni maneno ambayo Davido ameandika kuhusu ngoma ya mwanamuziki Harmonize kwamba yeye Davido na familia yake wanaipenda kweli kweli ngoma ya Harmonize ya Single Again. Bila shaka unafahamu kabisa baada ya Harmonize kuachia ngoma yake ya Single Again, tuliona wasanii mbalimbali kutoka Kenya, Uganda walicheza ngoma ya Single Again, na Harmonize Konde Boy amempongeza Davido kwa kushare hiyo nyimbo ya Single Again kwenye Insta story yake. Harmonize anasema kwamba kiukweli hakutegemea mwanamuziki kama Davido kuikubali ngoma ya Single Again ya mwanamuziki Harmonize. Na unafahamu kabisa Davido ni mwanamuziki ambaye anafanya ngoma na wakina Chris Brown. Davido anafanya ngoma na Chris Brown. Kwa hiyo Davido akishare kitu chochote kwenye Insta story, maana yake kwamba wasanii wa Marekani kama Chris Brown lazima aone posti ambayo Davido ameiposti kuhusu hii ngoma ya mwanamuziki Harmonize. Nimeona pale kuna comment ya meneja Dingano, meneja Dingano Akonde amempongeza Davido kwa kumposti Harmonize kupitia ngoma yake ya Single Again. Meneja Dingano anasema kwamba kiukweli ni jambo jema sana ama ni upendo wa pekee kweli kweli ambao Harmonize ambao Davido ameuonesha kwa mwanamuziki Harmonize. Wengi mnafahamu kabisa Harmonize alikuwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz, na wengi walizungumza kwamba Harmonize hawezi kufika popote kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini Harmonize anazidi kwenda viral kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Harmonize alikuwa pale kwa Diamond Platnumz na baadaye Harmonize aliondoka kwa Diamond Platnumz. Harmonize akaanza kukimbiza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kupitia lebo yake ya Konde Gang. Na ukiangalia pale Harmonize wakati anatoka pale kwa Diamond Platnumz, Harmonize alitoa milioni 600 pale kwa Diamond Platnumz ili aondoke aachane kabisa kuwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Na wengi walimlaumu Harmonize kuondoka mikononi mwa Diamond Platnumz, lakini leo hii Harmonize ameonyesha kabisa kwamba yeye bila Diamond Platnumz anaweza kwamba Harmonize bila Diamond Platnumz anaweza, ndio maana aliondoka pale mikononi mwa Diamond Platnumz, na leo hii Harmonize anazidi kwenda viral. Mashabiki wa Harmonize na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania wanazidi kumpongeza mwanamuziki Harmonize kuendelea kukiwasha kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na unafahamu kabisa ngoma hii ya Single Again ni ngoma ambayo inazidi kwenda viral kweli kweli, ni ngoma ambayo inakaribia views kama milioni 5. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ngoma ya Harmonize inazidi kwenda viral kweli kweli, na Davido ndio msanii wa kwanza kabisa kuikubali ngoma ya mwanamuziki Harmonize. Nimeona pale pia kuna comment ya Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba kiukweli Harmonize unaweza mziki, Harmonize ni jambo jema sana ambalo ulilifanya kuachia ngoma ya Single Again. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanamuziki Rayvanny Viva ni Boy Chui. Anasema kwamba da, kiukweli Makonde umeupiga mwingi. Watu wengi anasema kwamba kiukweli Makonde umeupiga mwingi. Wasanii mbalimbali wamempongeza Harmonize baada ya ngoma yake ya Single Again kumfikia mwanamuziki Davido. La, nimeona pale pia kuna comment ya Country Boy. Country Boy anasema kwamba kiukweli Harmonize huu mwaka ni wa kwako kupitia ngoma yako ya Single Again. Na nimeona pale pia kuna comment ya mwanadada anaitwa Aisha akiwa Mwanza, anasema kwamba kiukweli Harmonize ni mambo mazuri kweli kweli, unazidi kukiwasha kweli kweli kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na nimeona pia pale kuna comment ya mwanamuziki Ibla. Ibla anasema kwamba kiukweli Harmonize unazidi kukiwasha kweli kweli kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na ukiangalia DC wa Instagram Mwijaku alizungumza juzi kwamba wasanii ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava Tanzania ni vyema wajifunze mziki kwa mwanamuziki Harmonize, kwa sababu Harmonize ni mwanamuziki ambaye anakimbiza kweli kweli kwenye game ya mziki wa Bongo Flava. Na ukiangalia juzi Harmonize alibeba tuzo ya mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka. Harmonize alibeba tuzo ya mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka 2022, na ndio maana leo hii ngoma yake ya Single Again imemfikia mwanamuziki Davido kutoka Nigeria. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada ya mwanamuziki Harmonize ngoma yake ya Single Again kumfikia mwanamuziki Davido kutoka Nigeria? Inaleta picha gani kwa mwanamuziki Harmonize? Lakini pia Davido ameona nini hadi kushare ngoma hii ya mwanamuziki Harmonize kutoka Konde Gang? Na wengine wanasema kwamba na baada ya Davido kuposti ngoma ya Single Again ya Harmonize, mashabiki mbalimbali na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Harmonize wanasema kwamba itapendeza kweli kweli endapo kama Harmonize atafanya remix na mwanamuziki Davido, kwa sababu ukiona mwanamuziki mkubwa kama Davido ameshare ngoma yako ama kazi yako, ujue kweli Davido ameielewa hiyo kazi, na hakuna mtu ambaye huwa anapongeza kitu kibovu. Davido ameona ngoma hii ni kali ya Single Again ya Harmonize, ndio maana Davido ameamua kuishare kwenye ukurasa wake Instagram kupitia Insta story. Kwa hiyo ni hatua kubwa kweli kweli ya mwanamuziki Harmonize ambayo ameifikia, kwa sababu tumeona kibongobongo wasanii ambao wanafanya mziki ni wengi, lakini ngoma ambazo wanatoa hazifiki viral kama Harmonize ngoma yake ya Single Again kwenda viral hadi kumfikia mwanamuziki Harmonize na mwanamuziki Davido. Na ukiangalia Harmonize tangu aondoke, na ukiangalia hii ndo ngoma ambayo imempa jina kubwa kweli kweli mwanamuziki Harmonize. Ndio maana ngoma hii ya Single Again imemfikia mwanamuziki Davido. Na unaweza ukashangaa hata Burna Boy sasa hivi baada ya Davido unaweza ukashangaa Burna Boy na yeye anashare hii ngoma ya Single Again ya mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo comment hapo chini, umeonaje Davido kushare ngoma ya Harmonize Single Again? Una lipi la kumwambia Davido kushare ngoma hii ya mwanamuziki Harmonize? Na hii ni PTVTanzania.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.